Kwa jina naitwa Paul Kiula, makamu mwenyekiti wa chama cha draft mkoa wa Arusha. Nichukue nafasi hii tu kuwatangazia rasmi kwamba tarehe 9 Disemba tutakuwa na mashindano ya Uhuru Day ambayo yatafanyika katika shule ya sekondari Ngarenaro, na tunatarajia mashindano haya kuanza katikati ya mwezi huu. Niseme tu mashindano haya yatashirikisha vilabu vyote vya draft mkoani Arusha, na tutakuwa na muda mfupi kwa ajili ya mashindano hayo kwa sababu tayari yataanza katikati ya mwezi huu. Kwa hiyo hatutakuwa na muda mrefu hadi kwenda hatua ya fainali. Niseme tu changamoto tunayokutana nayo sisi kama chama cha draft kwamba tunahitaji kupata udhamini kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hiyo niseme kwa yoyote ambaye ataguswa, iwe kampuni, iwe mashirika, iwe mtu binafsi, basi tunamruhusu na kumkaribisha kuja kuonana na viongozi wa chama cha draft kwa ajili ya kusapoti mashindano yetu hayo ambayo yatafanyika tarehe 9 Disemba. Mchezo wa draft umekuwa na faida kubwa. Kwanza ni afya ya ubongo. Pili, umekuwa na faida kwa watu ambao wanacheza mchezo wa draft kuongeza uwigo wa kufikiri na kuchambua mambo mbalimbali, na ndio maana hivi sasa tunauelekeza katika shule za sekondari na msingi, na hatimaye tutakwenda kuzindua Arusha Seki kwa ajili ya mchezo huo kufundishwa katika shule za sekondari. Kwa hiyo niseme kwamba kwa watoto inawasaidia zaidi kuwa na uwezo mzuri darasani na wa kusoma na kuelewa wanachofundishwa. Kwa hiyo niseme una faida kubwa, na pia unatengeneza undugu na urafiki. Watu wanacheza, wanaelewana, mwisho wa siku wanafanya mambo mengine kiurafiki nje ya draft. Kwa hiyo niseme kwamba umekuwa ukiwaunganisha na kuwafanya ndugu. Kwa hiyo mchezo wa draft ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa taifa, na ndio maana tunadili nao kuhakikisha kwamba unakuwa kuanzia shule za msingi, sekondari na hatimaye kwa watu wa kawaida.